Leo tuna tukio muhimu sana la kutoa taarifa kwa umma kwa kuzindua namba za kijeshi za magari na mitambo na vyombo vingine vya moto vya jeshi letu la uhifadhi wa wanyamapori na misitu Tanzania. Tunafanya tukio hili ili kusudi umma wa Tanzania uweze kufahamu kwamba kwenye uhifadhi wa wanyamapori na misitu sasa hivi tuna jeshi na jeshi linatambulika kisheria ni jeshi la uhifadhi. Na leo hii tuna tukio muhimu sana la kuweza kuzindua namba za magari ili kusudi hata wanapopita barabarani huko vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi mengine waweze kutambua kwamba na uhifadhi wa wanyamapori na misitu na sisi pia tunalo jeshi ambalo linatambulika rasmi na nchi yetu kisheria. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mtakumbuka mnamo tarehe 17 Novemba mwaka 2018 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais na akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo alizindua jeshi la uhifadhi wa wanyamapori na misitu, the Wildlife and Forest Conservation Service. Sherehe hizo za uzinduzi zilifanyika katika hifadhi ya taifa ya Serengeti katika eneo la Fort Ikoma. Jeshi hili linalofahamika kwa kifupi kama Jeshi la Uhifadhi, abbreviation yake ni JU, linaundwa na taasisi nne za uhifadhi ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii ambazo kwa majina ni Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro NCAA, Shirika la Uhifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Ndugu wanahabari, sababu kubwa ya kuanzishwa kwa Jeshi la Uhifadhi ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za wanyamapori na misitu na zile zinazoambatana nazo. Hii ni kufuatia kuongezeka kwa ujangili na wanyamapori wakubwa hususan tembo na faru na kuongezeka kwa uvunaji haramu wa mazao ya misitu katika kipindi cha miaka 2000. Baada ya uzinduzi wa Jeshi la Uhifadhi mwaka 2018, Wizara imekamilisha maandalizi ya nyenzo na vitendea kazi mbalimbali vitakavyosaidia utekelezaji wa mfumo wa kijeshi. Baadhi ya vitendea kazi hivyo ni pamoja na kanuni za Jeshi la Uhifadhi, amri za jumla za Jeshi la Uhifadhi kwa maana ya General Orders, mitaala ya Jeshi la Uhifadhi, vyuo vya kutolea mafunzo kwa maafisa na askari wake, pamoja na namba za maalum zitakazokuwa zinatumiwa na magari, mitambo na vyombo vingine vya moto vinavyomilikiwa na jeshi letu la uhifadhi. Ndugu wanahabari, hivyo nimeomba kuzungumza nanyi hapa leo ili pamoja na shughuli nyingine kutambulisha namba maalum za usajili za kijeshi zitakazokuwa zinatumiwa na magari pamoja na vyombo vingine vya moto vya Jeshi la Uhifadhi. Namba rasmi zitakazokuwa zinatumiwa na Jeshi la Uhifadhi Wanyamapori na Misitu ni kama ifuatavyo, ili kusudi hata mkikutana nazo barabarani huko muweze kutambua. Magari ya makamishna wa uhifadhi ambao ndio nimekaa nao hapa mbele yatasomeka kama ifuatavyo. CC 01, ili ni gari la kamishna uhifadhi wa Ngorongoro. CC 02, ili ni gari ya kamishna uhifadhi wa TANAPA. CC 03 ni gari ya kamishna wa uhifadhi wa TAWA. CC 04 ni gari ya kamishna wa uhifadhi ya TFS. Haya ni mashirika yale makuu manne ambayo yako chini ya wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Magari na vyombo vingine vya moto vitasomeka kama ifuatavyo. Ngorongoro itakuwa ni 01 JU 0001, namba ya kwanza hiyo. JU ni kifupi cha Jeshi la Uhifadhi na kuendelea. TANAPA itakuwa ni 02 JU 001 na kuendelea. TAWA itakuwa 03 JU 001 na kuendelea. TFS itakuwa 04 JU 001 na kuendelea. Kielezo hiki unaposema CC kwa maana yale magari ya makamishna, maana yake ni Conservation Commissioner, kwa maana ni kamishna wa uhifadhi. Conservation Commissioner ndio kifupi chake CC, maana yake ni kamishna wa uhifadhi. Huyu ndio mkuu wa taasisi husika. Kwenye mashirika mengine utasema DG, utasema Chief Executive, lakini sisi kwenye jeshi letu, kwa taasisi zetu hizi tuna Conservation Commissioner, makamishna wa uhifadhi ndio wakuu wa taasisi. JU maana yake ni Jeshi la Uhifadhi la Wanyamapori na Misitu. 01 hii ni namba ambayo imetengwa kwa sababu ya magari ya Ngorongoro. 02 imetengwa kwa sababu ya magari na vyombo vya moto vya TANAPA, na 03 imetengwa kwa sababu ya magari na vyombo vya moto vya TAWA, na 04 imetengwa mahususi kwa sababu ya magari na vyombo vya moto vya TFS. Ndugu wanahabari, pamoja na uzinduzi wa namba hizi, ikiwa ni pamoja na kuzitambulisha leo, pia tunapokea na kutoa magari 15 mapya ya Jeshi la Uhifadhi yatakayotumika na TFS. Magari haya yamenunuliwa kwa fedha za serikali kama sehemu ya kuimarisha utendaji wa jeshi letu katika kusimamia rasilimali za misitu na nyuki. Magari haya yatagawanywa kwa matumizi katika wilaya zifuatazo. Wilaya ya kwanza ni Mlele, wilaya ya pili ni wilaya ya Mpanda, wilaya ya tatu wilaya ya Songea, wilaya ya nne ni ya Tunduru, wilaya ya tano ni Longido, ya sita ni Rombo, ya saba ni Serengeti, inayofuata ni Manyoni, Bahi, Mvomero, Kibaha, Mufindi na Chunya. Haya tunayagawa kwa awamu hii. Kuna magari mengine yatakuja yatagawiwa kwenye wilaya zingine, kwa hiyo msije mkafikia kwamba wilaya zingine zitakosa magari. Tunayanunua kwa awamu magari haya, alafu yatakapokuja wilaya zingine ambazo hazijatajwa tutaendelea kupeleka magari katika kuhakikisha kwamba vijana wetu, kwa maana wanajeshi wetu, wanapata nyenzo na vifaa vya kuweza kuwasaidia kuweza kusimamia uhifadhi wa wanyamapori pamoja na maliasili zetu zingine na misitu ikiwemo. Wizara ya Maliasili na Utalii inatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake za kuimarisha utalii, uhifadhi wa misitu na wanyamapori pamoja na rasilimali zingine nchini kwa faida ya Tanzania nzima. Pongezi hizi tunazipeleka kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba uhifadhi na utalii unadumishwa na tunaweza kutimiza malengo yale ambayo wizara inapaswa kuyatimiza katika kuingizia nchi kipato kupitia uhifadhi na utalii. Tunapotekeleza majukumu yetu, kwa mfano kwa mfumo wa jeshi, tunaona fahari kwa jinsi anavyotunga mkono mama yetu, kwa maana ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo jeshi letu litatekeleza wajibu wake kwa weledi, uzalendo na ari zaidi katika kufikia malengo ya serikali wakati na muda wote. Aidha, wizara inatoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa taasisi zetu za uhifadhi katika kutimiza kazi zao wakati wote wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Ndugu wanahabari, mwisho lakini sio kwa muhimu, baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa namba maalum za kijeshi zitakazokuwa zinatumiwa na Jeshi la Uhifadhi JU, Wanyamapori na Misitu nimezizindua rasmi leo. Asanteni sana kunisikiliza. Tumerithishwa,
Tuwarithishe.
Asanteni sana.